KMC wamekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo. Walimfunga 4-0 Tanzania Prisons, wakamfunga 5-0 Fountain Gate, wakamfunga 3-2 Mashujaa. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Yanga wamekuwa na matokeo mazuri hasa katika ule uwanja wa KMC Complex, na wanakwenda kucheza na timu ambayo haiko katika fomu iliyo bora. Michezo yao 15 wana alama 11 pekee msimu huu. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo ni timu ambayo ina haha kupata matokeo. Na Yanga kinachowabeba zaidi, wao walikuwa wanaendelea na mashindano. Yanga wana fitness kwa ya juu kuliko Kagera ambao hawajacheza ligi tangu mwaka huu uanze. Lakini Yanga mwaka huu wamecheza michezo mitatu ya klabu bingwa, lakini pia na mchezo mmoja wa shirikisho TFF. Kwa hiyo Yanga fitness yao iko juu kuliko Kagera, lakini pia current performance iko juu kuliko Kagera. Viwango vya wachezaji mmoja mmoja, wachezaji wa Yanga viko juu kuliko Kagera, na Kagera atakuwa ugenini. Yanga akiwa katika ule uwanja anakuwa ni inakuwa ni timu hatari sana. Kwa hiyo kwangu mimi naamini utakuwa mchezo mgumu sana kwa upande wa Kagera. Lakini Kagera kama wataamua kujilinda, unajua mwalimu wao si mtu wa kupaki basi. Kama wataamua kujilinda wanaweza wakawapa Yanga mchezo mgumu. Kwa sababu kama wataamua kupaki basi na watakuwa wanakaba kwa zonal marking, wanaanzia mstari wa katikati, hawasogei sana mbele, wanawasubiri Yanga waje wao wakabe, wanaweza wakafanikiwa kupata matokeo hata ya sare, au wanaweza wakapunguza idadi ya magoli, kwa sababu kuna wachezaji ambao wapo Kagera kama Cleophas Mkandala.
Ndio.